Jabiri, tutazame ligi kuu Tanzania bara inarejea rasmi kuanzia Jumamosi ambapo rasmi tutaona ligi imeanza kucheza. Mnyama Simba anakwenda kucheza Jumapili dhidi ya Tabora. Tumeziona wamezungumza zungumza.
Lazima si ubaya ubwela inaendelea. Lazima watu waongee. Lakini maneno ndio mpira wetu wa Tanzania, asilimia nyingi huko kwenye maneno sana, lakini ukiangalia kwenye halisia, tutaangalia kwenye pitch. Kwa hiyo siku hiyo kwenye pitch, siku ya Jumapili, basi tutaangalia Tabora anakujaje, Simba amekujaje. Yeyote atakayepata matokeo tutamheshimu, lakini Simba anaweza akapata matokeo kwa asilimia nyingi kwa sababu ni watu ambao tayari ana mentality ya kuweza kushinda, yani ana ile hamu ya ushindi, yani ambao ameshautoka toka nao kwenye kombe la shirikisho, ametoka nao kwenye ligi kuu tunaongoza. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi vinatuashiria sisi kuingia na morali kubwa sana ya kuweza kufanyaje kushinda. Kwa hiyo hata ukiangalia ile chenchi ambayo anaifanya mwalimu ya wachezaji, juzi hapa tulikuwa tunasema Joshua Mutale hayupo, lakini kwenye kombe tumemuona amecheza hapo KMC. Kwa hiyo ina maana tayari mwalimu jinsi gani anajua wachezaji wake wa kucheza mechi fulani na mechi hii wacheza kina nani. Lakini yote kwa yote ni kwamba Simba ana asilimia 80 ya kuondoka na ushindi katika uwanja wa Tabora. Kwa hiyo Tabora wajiandae, wajiandae kwa hilo.
Na tumeona bwana tetesi kwamba Tabora ameahidiwa milioni 100 endapo tu ataweza kumfunga Simba. Pengine inaweza kaleta ugumu kuelekea katika mchezo huo.
Unajua walio wengi mnaiharibu hili neno. Wengi mnasema kuahidiwa, ile tunaita bonus kitaalamu. Kwa sababu ni kumuongezea mchezaji hamasa ya kwenda kupambana kwenye game fulani. Na ukiangalia mpira sasa hivi ulivyokuwa kwa Tanzania una ushindani mkubwa. Na ndio maana akitokea mtu akisema bana sio ligi yetu namna gani, watu wengi wanamlani sana. Sababu watu si wanaona na watu wanaona ushindani. Kwa hiyo ukiangalia aina wachezaji walikuwa nao Tabora, aina wachezaji walikuwa na Simba, watu wanahisi kwamba anaweza akabatwa hao. Si ndio maana kama atabatwa lolote linatokea. Sasa hii kutoa motisha hii ili wale wachezaji sasa wajue wanachokifanya ni vipi. Mimi naweza nikarudi nyuma hata mechi ya juzi ile ya Yanga na aliyocheza klabu bingwa. Inawezekana hamna bonus pale, ndio maana wachezaji wamecheza kwa staili ile ambayo wamecheza. Wewe mchezaji umemsajili, unataka akuletee bilioni 2, alafu wewe umwahidi chochote katika mechi husika, lazima anashuka. Kwa hiyo mimi nina imani Tabora alichokifanya ni jambo zuri, bali tu tusipege nongwa kwenye masuala haya ambayo yamefanywa, kwa sababu yanamwashiria mchezaji kuweza kupata cash, kuweza kupata yani kupata hela nje ya wapi? Nje ya mshahara. Kwa hiyo ni jambo ambalo litakuwa ni nzuri na linanyanyua mpira. Hata mchezaji mwingine anatamani kwenda kucheza Tabora, anajua kumbe kuna hela ile baada ya mshahara, kabla ya mshahara kuna hela nyingine. Kwa hiyo ni nzuri. Hata Simba yenyewe juzi wametoa.
Sasa Jabiri, kinachozua maswali mengi ni kwamba inasemekana kuna nyota wa Tabora watashindwa kucheza kutokana kwamba vibali vyao vimezuiliwa. Wanasema wanawezaje kutoa milioni 100 alafu washindwe kulipia vibali kwa ajili ya wachezaji ambao wamezuiliwa? Ndio mjadala ambao umezuka.
Hiyo sasa ni ubaya ubwela hiyo. Hiyo naweza nikaijibu kwamba ni ubaya ubwela. Asilimia nyingi sana kwa ligi yetu ilivyo. Kusema kwa lazima nikili, ina fitina nje ya pitch. Lazima nje ya pitch kidogo unazofisha baadhi ya vitu ambavyo unajua vitakuwa nini? Ni ghasia. Kwa sababu mfano kama sasa hivi sisi Simba tulivyo, hatuna password ya kumfunga Yanga, si ndio? Lakini Yanga ana password ya kutufunga sisi. Lakini Tabora ana password ya kumfunga Yanga. Umeona Azam ana password ya kumfunga Yanga. Kwa hiyo ndio tunachokitarajia hicho. Kwa hiyo huyu Tabora huyu ili asiende nje ndani, tumletee kidogo ubaya ubwela pembeni ili akiingia sasa ajue Simba bana ni timu ambayo katika hizi timu mbili kuna moja imefanya ubaya ubwela nje ya nini? Nje ya uwanja. Ndio hiki ambacho unakiona. Sio kwamba eti ni gharama au ni nini. Ni makusudi tu kwa sababu wanaokamata yenye haraka zile wana Simba na Yanga. Kwa hiyo unakuta mwingine anaichelewesha tu ili mechi hiyo akose. Sababu nimepata tetesi kwamba Mwakambo atakosa, ana kadi tatu, Yakuba ni majeruhi na hao wengine ambao wameingia kichwa kichwa na wale waliotoa wale kwa mkopo hao ambao wameingia kichwa kichwa hao ndio tunacheleweshea kuwaonyesha sasa kwamba kwenye ligi ya Tanzania pia na ubaya ubwela upo na ubaya ubwela na Usimba, ndio huyu tunamuonyesha sasa ndugu yetu ili wajue. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo havina mantiki sana kuvizungumzia, ni vitu ambavyo vinasababishwa na watu, kwa sababu huu wenye mpira wetu, huu mpira wetu kuna watu ambao anaweza kusababisha wewe akakupiga shoti kwenye mechi husika. Kama nakumbuka ule kiongozi wa Dodoma Jiji wale wakati anaingia yule mkuu wa mkoa na jezi kabisa kwenye mechi ya Simba na mazoezi. Umeona, ili kutoa njia kwenye njia. Hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye ligi, na kama hujakomaa kwenye ligi kuviona vitu hivi, na kama na mchezaji wako ambaye hajakomaa kuviona vitu hivi, mimi nina imani utaona timu yako ni mbovu, lakini kumbe wachezaji ni wazuri, ni wazuri. Wanakutana tu na vitu kama hivi ambavyo tumevipa majina ubaya bwela, au wenzetu wanasema si waogopi. Kwa hiyo vitu vinaenda kuwachanganya. Umeona bala? Sasa hivi tumeigeuza sasa, gusa achia rudi nyumbani. Tumeigeuza hii. Tumeigeuza gusa achia rudi nyumbani. Kwa hiyo wako nyumbani. Kwa hiyo hii ubaya ubwela iache endelea. Lakini wachezaji wa Tabora yote atakayeingia, mimi bado namheshimu mchezaji mzuri, lakini pia nitawaasa wachezaji wangu wa Simba Waende wakacheze kwa umakini, kwa sababu wasiingie tu kwa sababu wachezaji saba hawamo, sijui wachezaji wawili wanauma. Wale ambao wamekaa benchi wanaweza wakaja na kitu kikubwa sana kikaenda kutupa mshangao. Kama tutafikia hatua tuna draw na Tabora, tunafungwa na Tabora, maana yake ligi tena itakuwa ina ladha. Ndio wenzetu hawa gusa achia rudi nyumbani, wataanza tena kutamba, maneno yatakuwa hayo, turudi tena mwakani. Kwa hiyo mimi nina imani wachezaji wa Simba wanalifahamu hivyo, kwa sababu nina wachezaji ambao kidogo wana umakini mkubwa. Ukiangalia kama mtu Shomari Kapombe, mtu kama Shabalala, umeona mtu kama Hamza, umeona mtu kama Joshua Mutale, Steven Mukwala, Ateba Messi, ni wachezaji ambao unaona kabisa kwamba wanaipambania klabu ya Simba, kwa maana nao wafike kule nchi ya ahadi waweze kula vizuri kama wenzao wanavyoishi vizuri kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi nasema Tabora wakija kwa nidhamu, aidha wanaweza kupata chochote kitu, lakini kama watakuja kwa miamko yao hii ya wasemaji wao, maneno yao, kwa sababu Simba ana vitu vitatu. Simba kwanza atakuwa yeye ana advantage ya referee. Yaani marefari wote wanaona ni Simba na Yanga. Simba ana advantage hiyo. Yaani ndio hivyo ulivyo, nenda nayo hiyo.
Advantage ya referee.
Advantage Simba anaweza akaipata sababu marefari wote ni Simba na Yanga. Ya advantage ya kwanza, advantage ya pili, sisi tuna wachezaji ambao wana hamu ya kuitumikia nembo ya klabu ya Simba. Ya tatu, tuna washabiki wengi popote pale, sisi ni nyumbani kama Simba. Mimi mwenyewe hapa nikishamaliza na wewe natarajia kuelekea Tabora kwa ajili ya kwenda kuangalia hiyo mechi. Sasa ile vibe ambayo tunalitoa ndani ya pitch, wachezaji wa Tabora kama atakuwa analishangaa, maana yake kuna wachezaji wengine wametoka huko Kongo Manyema, si hajazoea kuona washabiki wengi. Lakini Simba tutajaza uwanja ambao utakuja kubeba watu wengi sana kiasi ambacho Tabora wenyewe watashangaa. Kwa hiyo akija kuhamaki hilo, tunapata goli lolote ambalo inaweza kafa. Sababu mimi sasa hivi nikipata penalty ni goli. Nikipata faulu ni goli. Umeona? Na huyu Mchina aliyobakia Tanzania peke yake. Na huyu Mchina aliyobakia peke yake Tanzania huyu. Huyu Chazi Aua huyu. Inaweza yani huyu Mchina akipata faulu ujue ni goli. Akipata penalty ujue kwa upigaji wake tuna asilimia nyingi anapata goli. Kwa hivyo vitu Tabora lazima acheze navyo ili aweze kwenda katika nchi ya ahadi ambayo anaitaka. Lakini bila hivyo Tabora atazalilika, watafungwa nyingi, alafu kila mtu atashangaa. Lakini masuala ya kusema si vibali si nini, mimi siwezi kuiweka sana. Naona kama vile ni mind game ambao kwenda kucheza mechi hiyo kwa kutokuwa na ustaarabu. Mimi niseme tu viongozi wa Simba kupitia Mo Dewji, Murtaza Mangungu, semaji la CAF Ahmed Ally na sisi washabiki na wanachama tutimize majukumu yetu. Alafu kuwapa wachezaji kazi ya kwenda kwenye pichi, si nje ya pichi tufanyeje? Tumalize, tusiende na maneno tofauti zaidi ya kutaka point 3 na kuweza kukaa zaidi juu kwenye ligi ya NBC ambayo imerudi kwa kasi kubwa na kwa morali mkubwa. Na ndio maana unaona hata mechi ya Tabora watu wengi sana ndio wanaizungumzia sana. Hawazungumzii mechi ya Yanga na nani? Na KMC na Kagera, kwa sababu Yanga anaona sasa hivi Yanga ishakuwa ni timu ya kawaida sana. Umeona? Yaani Yanga sasa hivi imerudi baada ya kutoka klabu bingwa, imekuwa ni timu ya kawaida mno. Watu haizungumzii. Na ndio mpira wetu wa kibongo ulivyo. Timu ikienda kushaki kidogo tu inashusha thamani, inausha chini, hii nyingine inafanya inapata tayari thamani ya Yanga sasa hivi inaweza kulinganisha Yanga na Mtibwa, Yanga na KMC.
Yanga ameshika thamani. Kia huko.
Ni kweli kwa sababu wenyewe si unaona hata washabiki wao huoni tena mtaani kwa ajili ya kuzungumza timu yao, kuizungumzia timu yao. Wote wamepigwa na kitu kizito. Huo utokaji ule hata kama ni mimi ningekuwa nimezofika, kwa sababu aliyosababisha timu ile itoke naweza nikasema kwamba ni Engineer Hersi na Ally Kamwe ndio amesababisha timu ambayo imetolewa kimataifa, kwa sababu hawajatenda. Mimi nina imani hawajatenda kazi zao nje ya pitch. Mfano nakuja na sera, gusa achia mshushe Simba, hujacheza bado. Sasa maana yake inakuja nini? Kwa sababu zile kauli zile ndio zimeenda. Alafu siku zote akisema mashindano ya kimataifa ile mechi anampa mchezaji. Unaona mechi hii bana Dube Day. Lakini safari hiyo Yanga wametoa ile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sijaviona. Pia motisha kwa wachezaji Yanga hawajaviweka. Kwa hiyo viongozi ndio wamesababisha hii timu ifanyeje? Itoke. Kwa hiyo mimi binafsi kwa mawazo yangu kama Jabiri ni hayo.